Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kuzungumzia kuhusu mauti na kuzimu. Tunasikia mauti, tunasikia kuzimu. Kama hivyo watu wanajua kuzimu ni kuzimu kama ilivyo chini ya ardhi, sawa? Hivyo na mauti wanajua mauti tu ni roho tu, au wengine hawaamini kama mauti ni roho. Amen. Ngoja nikufunulie siri zilizopo hapa, sawa? Kusoma kitabu cha Ufunuo hapo, kitabu cha Ufunuo ile 10 na Ufunuo 6 ule mstari wa 7. Na alipofungua muhuri wa 4, nikasikia sauti ya wenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikawa natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yule aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Kwa mauti na kuzimu ni viumbe wawili tofauti, sawa? Hilo lazima uelewe, sawa? Lakini cha ajabu ni kwamba hawa viumbe wote wana umbo la mwanamke, sawa? Wana umbo la mwanamke, japo huoni matiti, huoni maziwa, lakini ukimtazama unaona ni mwanamke, sawa? Amen. Unaona ni nani? Ni mwanamke. Amen. Da, I say ipo kazi. Mungu akitufunulia atatueleza kwa nini wamekuwa na maumbo ya hivyo, sawa? Naweza kusema ndio maana kuna wanawake wengi sana kuzimu, ndio maana kwa hivi, lakini yani hivyo wako kwa mfumo huo, sawa? Amen. Wako kwa system hiyo. Kwa unapoona kwamba anaposema kuzimu na moto akafuatana naye, yani yule mkuzimu anapokuja, ina maana mamlaka yote ya kuzimu yote iko juu yake, yote anafanya. Umeona kwamba huyu mtu afe na aishe kuzimu. Kwa hiyo akija mauti peke yake, maana yake unaweza ukafa na usiende kuzimu. Akija kuzimu na mauti, maana yake ufe na uende kuzimu. Akija kuzimu peke yake, maana yake utaenda kuzimu, unaweza ukawa hai na kwa kuzimu. Amen. Hii vita ya kuzimu na mauti ilikuwa ni kubwa sana. Wewe uelewe kwamba maachana na mauti peke yake, kuzimu akafuatana naye, sawa? Yaani maana yake mauti alishashindwa, kama ilivyokueleza mara ya kwanza walishajaribu wakashindwa, mara ya pili wakajaribu. Hii mauti ni mauti ya mara ya tatu, sawa? Mara ya pili, sawa? Mara ya tatu. Mara ya kwanza walijaribu, alikuja mauti, wakajaribu wakashindwa. Mara ya pili ndo akanipeleka kwenye uwanja, akaja malaika mjumbe kutoa huko. Mara ya tatu ndo hii, sawa? Kwa hiyo mara ya tatu wakati wanakuja, sawa, inaonekana kabisa huyu mtu viwango vyake vya kupambana na mauti, sawa, yani mauti hawezi. Kwa hiyo ili kupambana na mtu lazima afuatane na kuzimu, afuatane naye ili kumshinda huyu jamaa. Ndio maana kuona wakafuatana na kuzimu jumla mazima mazima, umeelewa? Yani huku mauti, alafu huku kuna vita ya kufa mtu. Yani huku kuna mauti, alafu na bado kuna vita ya mauti tena inaendelea, kisha mtu hayupo. Amen. Kwa hiyo hawa ni viumbe kama viumbe wengine. Amen. Viumbe kama viumbe wengine. Na nilikueleza siri ambayo nilikutaka nikueleze siri ambayo ipo, yani kile ambacho mauti anakifanya kwenye roho ya mtu na mwili. Kuna nguzo ambazo zipo katika mwili wa mtu, sawa? Kuna nguzo za roho ambazo zipo katika mwili wa mtu, sawa? Yani kwamba nguzo ziko katika mikono hii mikono na katika miguu, sawa? Mikono na miguu ndipo kuna nguzo. Nikisema nguzo mimi nasema nguzo, ila wewe utaelewa mwenyewe kama ni nini, kwamba hivi ili roho inapokuja katika mwili iweze kusimama katika mwili, kukaa katika mwili. Amen. Umeelewa? Kwa hiyo timing zake ziko humu kwenye mikono na kwenye miguu. Amen. Sasa anachokifanya yeye ni kuondoa, kuna vitu anafanya hapo kwenye mikono na miguu ili roho anapokuja iipitilize. Roho inaweza kupita kwenye ukuta, ikapita kwenye ukuta, ikapita mahali popote, si ndio? Lakini roho inapokuja katika mwili, kwa nini inakaa inaendana sana na inaongozana na mwili?
Kwa sababu hicho kitu tunachokuambia sasa. Umeelewa? Kwa hiyo ili roho sasa ikija katika mwili na kwenye mwili ipitilize isikae, ndio vitu ambavyo vinafanyika hapo. Yaani anapofanya hivyo kwenye mikono, kwenye, yani maana yake anatengeneza kitu ufarakano wa roho na mwili, kwamba mwili usikubali roho ije kukaa kati ndani yake. Ndio kinachotokea hapo. Kwa mwili ukishakubali tu roho haiwezi tena kukaa. Ukishakubali tu kufanya vile vitu, maana yake roho haiwezi tena kukaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu naona tumefikia hapo tulipofikia. Roho ilikuwa iko kwenye mashtaka na mwili uko unajaribu kufanya utetezi. Amen. Kwa hiyo kama mwili ungekuwa umeshakufa haupo, manake hata roho isingeweza kufanyaje kupata utetezi. Umeona? Kwa sababu ilishatokea hivyo. Amen. Kwa hiyo tambua mauti na kuzimu jinsi walivyo na wana maumbo ya namna gani. Amen. Kwa hizo ni siri ambazo tunakuletea kama ushuhuda ili uweze kukujua na ufahamu vitu ambavyo hauvifahamu. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.